Verse 1, Biblia inasema, so then, since Christ suffered physically or suffered physical pain, you must arm yourselves with the same attitude he had and be ready to suffer too. For if you are willing to suffer for Christ, you have decided to stop sinning, and you won't spend the rest of your life chasing after evil desires, but you will be anxious to do the will of God. You have had enough in the past of the evil things that godless people enjoy, their immorality and lust, their feasting and drunkenness, and wild parties, and their terrible worship of idols. Of course, your former friends are very surprised when you no longer join them in the wicked things they do, and they say evil things about you. But just remember that they will have to face God, who will judge everyone, both the living and the dead. That is why the good news was preached even to those who have died, so that although their bodies were punished with death, they could still live in the spirit as God does. Nena nasi Mtakatifu, katika jina lako tumeomba, amen. So naomba tuende verse moja baada ya nyingine, na theme yetu inasema gharama ya kumuishia Mungu, kwamba ndio uishi kama anavyotaka Mungu, ndio uishi ukitimiza mapenzi ya Mungu, ndio uishi ukimpendeza Mungu. Pana gharama unafaa kulipa, na kama hauko tayari kulipa hii gharama, basi sahau kitu inaitwa Ukristo, sahau kitu inaitwa kumuishia Mungu, sahau kitu inaitwa ati mimi ni wa Yesu, mimi napenda kumpendeza Mungu. Lazima tuwe tayari kulipa gharama. Verse number 1, Kiswahili.
Kwa hiyo, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni nia iyo hiyo, kwa maana mtu aliyekwisha kuteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Amen. Number 1, Biblia inatuambia kwamba kwa maana sisi ni wafuasi wa Yesu na tunafuata Yesu na mambo yote ambayo Yesu alitangulia kufanya, sisi tunamfuata na kumpenda, kwa sababu Yesu alishateseka katika mwili, kwa sababu Yesu alikubali kuteseka katika mwili wake kwa ajili ya kuleta wokovu kwetu. Number 1, Biblia inasema jivike nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Yesu. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Jiandae, anasema jiandae kuteseka, kuwa tayari kuteseka. Andaa. Kama Yesu aliteseka kimwili kwa sababu ya kuleta wokovu, na wewe akili zako zianze kufanya mazoezi saa hii, akili zako zianze kujiandaa saa hii, tayari kwamba mateso yoyote ambayo yataniandama kwa sababu ya Yesu Kristo, niko tayari kufanya nini? Niko tayari kuyapokea, niko tayari kuteseka kwa sababu ya Yesu. Anasema nini? Hiyo nia ambayo Yesu alikuwa nayo, na wewe anza kuwa nayo. Jina Bwana litukuzwe. Anza kuwa nayo.
Amen.
Alafu anatupatia the reason behind. Anasema kwa sababu mtu yoyote ambaye amekubali kuteseka kwa ajili ya kuweka dhambi kando, umekubali kutesa mwili wako, basi umekubali kuweka dhambi kando. Mtu yoyote ambaye ako ready kupitia changamoto za kunyima mwili tamaa zake, huyo ni mtu ambaye ako tayari kukaa mbali na dhambi. So for us to succeed, kuishi katika hali ya kumpendeza Mungu, ni lazima tukubali kutesa mwili Kwa sababu the only way ya wewe kukaa mbali na dhambi ni kutesa mwili. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo mwili inataka, na hizo vitu ukifuatilia ni vitu za nini?
Mm.
Ni vitu za kutuingiza kwa dhambi. Kama hautautesa mwili wako, kwamba mwili ukitaka uende ulale huko nje na wanaume, wewe unaenda unalala na wanaume. Mwili unataka nilale na wanawake huko nje, mimi nakimbia kulala na wanawake. Nataka kukuambia kwamba dhambi hautaweza kuiacha, kwa sababu siku zote mwili inataka kutimiza tamaa zake, na wokovu unaongea kinyume kabisa na tamaa za mwili.
Mm.
Na kama kweli tumemkubali Yesu na tuko tayari kulipa gharama, gharama ndio hii: anza kunyima mwili tamaa zake.
Mm.
Na kwa kufanya hivi, actually ni jiwe moja, lakini unapiga ndege wawili, ndege wawili. Kwa maana hili jiwe ni kwamba jiwe unatumia ni kunyima mwili tamaa zake.
Mm.
At the same time kuna kitu inafanyika kwamba unaweka dhambi mbali na wewe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. So anasema equip yourselves.
Amen.
Jiandae. Akili zako anza kuzitrain. Nia yenye alikuwa nayo Yesu, na wewe anza kuifanya nini? Anza kuwa na hiyo nia. Paulo akasema katika Warumi 12 mstari wa 2, anasema mubadilishwe nia zenu. Jina Bwana atukuzwe.
Mm.
Mbadilishwe nia. Kuna vile tu nia yako inakuwaga. Sasa anza kubadilisha. Amen.
Amen.
Badilisha nia yako. Anza kukua na nia yenye Yesu alikuwa nayo, kwamba for the sake of salvation alikubali kuteseka.
Nayo.
For the sake of your love to him, unampenda Yesu, unampenda kiasi cha kwamba uko tayari kugharamika, kuwa tayari kutesa mwili, dhambi ikae mbali, ili kwamba ufurahishe nani?
Mm.
Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Usipokuwa tayari kulipa gharama, hauko tayari kufurahia wokovu. Usipokuwa tayari kulipa gharama, hauko tayari kukaa mbali na dhambi. Usipokuwa tayari kulipa hii gharama, hauko tayari kutembea na Mwokozi siku baada ya siku. Gharama tunayoenda kulipa, anza kuandaa kwanza akili zako, mipango yako, nia yako, anza kuiandaa kwamba mwili wangu utateseka kwa ajili ya Kristo Yesu.
Amen.
Anza kukubaliana na hiyo hali, hata kama haijakufikia ama kabla ikufikie, kubaliana na hiyo hali kwamba nitateseka kwa ajili ya wokovu, ili kwamba dhambi zikae mbali na mimi.
Mm.
Verse number 2.
Kwa hivyo haishi maisha yake yaliyobaki ya kuishi hapa duniani kwa tamaa mbaya za wanadamu, bali anaishi kwa mapenzi ya Mungu.
Nani huyo? Mtu ambaye amekubali kutesa mwili wake kwa ajili ya kuacha nini? Dhambi. Kutesa mwili wake kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Mtu huyo Biblia inasema sasa, kuanzia hii wakati umekubali kumuishia Kristo, usiishi maisha yako ukikimbiza tamaa. Usiishi maisha yako ukikimbiza tamaa ya ulimwengu huu. Usiishi maisha yako ukikimbiza vitu ambavyo ulimwengu unakimbiza.
Mm.
Sasa ni ugeuze, geuza nia yako. Jina la Bwana tukuzwe.
Amen.
Geuza nia yako, anza kuishi maisha ya kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu unapoyatimiza, umeamua kutesa mwili. Mwili ndio unakupeleka kwenye dhambi.
Mm.
Mwili na tamaa zake ndio unasababisha unatenda dhambi. Mwili na tamaa zake ndio unasababisha unafanya yasiyo mapenzi ya Mungu. If you're ready to deny your flesh, tamaa zake, then you're ready to live according to the will of God. Na sasa anasema maisha yako utakimbizana, unakimbiza tu tamaa za dunia.
Amen.
Hapana. Sasa maisha yako anza kukimbiza mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Jiulizaje, Mungu anasemaje leo?
Mm.
Mungu anatakaje leo? Okay, ingekuwa ni Yesu angefanya hivi. Okay, Mungu inampendeza wakati ninafanya hivi. Mungu anafurahia wakati nafanya hivi.
Je, Mungu anapokea utukufu? Nikitukana anapokea utukufu? Nikifanya dhambi anapokea? Ishi mapenzi ya Mungu. Swali kuu ambalo unafaa kujiuliza ni moja hivi, kwamba na mapenzi ya Mungu ni yapi kwa hili jambo? Mungu anapenda nini kwa hili jambo? Mungu anataka nifanye nini kwa hili jambo? Ni nini ambacho kitampendeza Mungu ninapofanya hivi? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hata kimbiza maisha yake kwa tamaa, bali kwa mapenzi ya Mungu. Verse 3.
Maana wakati uliopita mmekwisha kutumia muda wa kutosha katika maisha yenu mkifanya yale ambayo wapagani hupenda kutenda, wakiishi katika uasherati, tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulafi, vileo, ngoma mbaya na ibada chukizo za sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje Petero? Yatosha.
Mm.
Maana imetosha. Maisha yenye umeshaishi, ni ujiulize uko na miaka ngapi yenye umeishi. Anasema sasa imetosha. Ile maisha ulikuwa unaishi kama watu wa dunia, sasa imetosha. Ati mtoto wa Mungu jiangalie tu, alafu piga hesabu tangu umezaliwa ukafika miaka ya ujanani, ukafika miaka 16, 17, 18, ukaanza kujitambua kama ni dhambi. Umeishi maisha ya ulimwengu, umefanya dhambi kama watu wengine. Sasa penye umefikia unajiuliza, okay, sasa miaka yangu penye imefika. Petero anasema sasa inatosha. Ni kama Petero ametuangalia na akaona, kusema ukweli tunazeeka katika dhambi. Petero anasema sasa inatosha. Maandiko yanatuambiaje? Zaburi ya 90 chapter 90 from verse number 10 to verse number 11 inasema ati mwanadamu siku zake ni chache na za mateso mengi. Mwanadamu ataishi kwa miaka 70. Jina la Bwana litukuzwe.
Mm. Amen.
Utaishi kwa miaka 70, ni maandiko. Alafu anaendelea kusema kuna moja, na kama ana nguvu kidogo basi miaka 80, miaka 80. Okay, sasa chukua hiyo miaka ya Biblia yenye Biblia imesema, alafu calculate umeishi miaka ngapi kufikia saa hii. Ndio maana Petero anasema sasa inatosha. Penye umefikia inatosha, kwa sababu hata hakuna guarantee ya kwamba hiyo miaka 70 ambayo Biblia imeandika ati utafika.
Natosha.
There's no guarantee.
Mm. Mm.
Ati kufikia leo umesikia hii habari, sasa inatosha. Maisha ya dhambi imefanya nini? Imetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya kuishi kama wapagani imefanya nini?
Imetosha.
Imetosha.
Mm.
Maisha ya kuishi kama watu wa ulimwengu imefanya nini?
Imetosha.
Imetosha.
Mm.
Kuanzia sasa, hiyo balance umebakisha, pengine utakufa kesho. Hiyo balance imebaki, muishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo balance imebaki, fanya nini?
Mwishie Mungu.
Muishie Mungu.
Mm.
Hiyo ndio gharama unalipa. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio gharama unafanya nini?
Amen.
Unalipa ya kwamba now you are 35. Now you are 40. Now Mama Magda you are 50. Now Sylvia you are 25. Now Juliana you are 30. Now Pastor you are 40. Hiyo miaka yenye umefika sasa, piga hesabu balance yenye imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Piga balance, chukua 70 minus hiyo miaka, imebaki ngapi?
Amen.
Hiyo imebaki. Petero anasema sasa muishie nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa muishie Mungu. Umeishi kama wapagani, umeishi kama watu wa ulimwengu, umefanya yote wamefanya. Alafu ameweka list. Anasema list vitu zenye kuwa tayari kuacha, ndio hii list hapa. Hebu nisomee hiyo list. Vitu zenye tuwe tayari. Hiyo ni gharama tunalipa. Sio rahisi kuacha, lakini ni gharama tunalipa. Tufanye nini?
Kuwa.
Tuache ili tumuishie Mungu.
Uasherati,
Number 1, uasherati. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Uasherati, hiyo ni gharama uwe tayari kulipa ili kwamba ufaulu kumuishia Mungu.
Mm.
Kama ukikaa, mimi mwanaume nikiona skati ndio hiyo inapita, damu inachemka, nywele inasimama, kisogo inaenda mbele. Wakati wa hiyo vitu imeisha, ambia kisogo tulia hapo hapo. Ambia nywele, Kinyozi nikuweke chini. Ambia hiyo mwili kuchangamka, tulia hapo hapo. Hiyo ndio gharama tunafanya nini? Tunaenda kulipa kama tuko tayari kumuishia nani? Mungu. Skati ikipita, hii ni fupi, hii ni ndefu, hii ni shape ya maembe dodo, hii ni shape ya avocado, ingine hii ni shape ya miwa. Wewe tu kila shape, kila shape. Imefika mwisho. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Imefika mwisho. Tuanze kulipa hizo gharama.
Mm.
Unaacha vitu zenye mwili inataka, ambayo ya kwanza ni uasherati, ya pili tamaa mbaya.
Tamaa mbaya.
Wewe chochote unaona unataka na uko tayari kuumiza hata mwenye anahusika ili ufanye nini? Ili ukuwe na hicho kitu. Tamaa mbaya ni ile ati huyo ako na hiyo, wewe huna, na kwa sababu huna, hata kama itagharimu huyo mtu umuumize, uchukue hiyo kitu yake, utamuumiza. Tamaa nini? Tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa tayari kuacha. Kuna watu hata hapa sahi Kenya, kuna watu hapa East Africa, kuna watu kwa dunia ni matajiri na wako na mali, na hiyo mali wamenyang'anya watu. Si ati ni gharama yao walilipa, walimwaga jasho.
Mm.
Hapana, iko tu mjane mahali analia. Tajiri fulani alikuja akamnyang'anya shamba. Iko tu maskini fulani mkulima analia mahali. Mwanasiasa fulani alikuja akamnyang'anya eka zake 10 za shamba. Iko tu. Acheni tamaa. Kama tunataka tufike mbinguni, hivi vitu lazima tuwe tayari kuacha.
Mm.
Hii ndio gharama tunalipa.
Mm.
Number 3 kwa list,
Ulevi.
ulevi. Tuwe tayari kuacha kitu inaitwa nini? Ulevi.
Mm.
Unajua hiyo kitu watu wenye wamekunywa, alafu inawa-addict, wanakuwa addicted kwa kukunywa hiyo kitu. Anasikiaga tu hiyo kitu ni tamu kushinda kitu yote kwa dunia. Anaonaga tu hiyo ndio kitu ya pekee, yani hata umpe milioni ngapi, akili ya mlevi hata itamtuma kwa hoteli aende akule 3,000. Itamtuma kwa chang'aa aende akunywe chang'aa ya 10 10 10 10, ya 30, ya 70, hata ana milioni. Lakini kwa nini hiyo kitu imemteka, hawezi jicontrol tena. Hiyo kitu ndio inamcontrol. Na sababu inamcontrol, sasa yeye maisha yake yote yameishia wapi? Pale. Kama tunataka tumuishie Mungu, tuwe tayari kuacha nini? Ulevi. Wengine wanasema oh, siwezi.
Mm.
Wakati umesema tu huwezi, ndio wakati ambapo shetani anachukua nafasi ya kufanya sasa usiweze. Oh, najaribu siwezi, najaribu siwezi, The law of favor states that whatever you confess, that is what you possess. So the moment una confess kila siku huwezi, una possess kutoweza. So what do we do? Kwa sababu ni gharama lazima tulipe, tumuishie Mungu. What do we do? Step number 1, tuanze kuconfess ya kwamba tunaweza acha ulevi.
Mm.
Tunaweza acha nini? Tamaa mbaya. Tunaweza acha nini? Uasherati. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hiyo ni step ya kwanza. Anza kuconfess, mimi nawacha na nimeacha katika jina la Yesu. Pale ndio unafungua milango ya yule roho wa kusaidia, wa kukupa msaada, afanye nini? Akupe msaada uweze kuacha. Gharama tulipe ulevi. Tuachane na kinaitwa nini? Ulevi. Hata kama ni tamu, ni tamu. Hata si tamu kama asali, tamu kama shubiri. Lakini bado wanaiporomosha tu, kwa maana kwao tamu, kwetu shubiri. Tuache. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni gharama tunalipa ndio tuweze kuishi, kumwishia nani?
Amen. Mm.
Kumwishia Mungu. Amen.
Mm.
Kwenye list,
Karamu za ulafi.
karamu za ulafi. Alafu leo maisha ya leo imekuwa kwamba hata birthday ya mtoto mdogo kama Elion watu wanataka waifanye usiku. Na wamecome up na idea kwamba mchana watu wako busy, panga tukuje usiku. Alafu tunaenda usiku ati tunaenda birthday. Alafu Wakristo ndio tuko pale kwenye birthday, lakini nyimbo zenye unasikia zinaimba na hata wenye wameimba vile wanakaa, vile maisha yao inakaa, unashindwa okay, hii karamu ni kwa njia ipi? Hii karamu inampendeza Mungu? Ni wapi penye hii karamu inampa Mungu utukufu? Ni wapi? Kwa maana tumeenda, ilianza vizuri tu na wimbo ya Ya happy birthday to you. Ameimba sijui Rayvanny au ameimba nani? Aha, tushakubali. Oh, ametuimbia happy birthday. Sasa zitakuja za mapenzi. Na tuko birthday ya mtoto, zitaendelea. Diamond ataingia. Aha. Oh, pole pole tu, alafu tutajipata si birthday tena. Imekuwa karamu ya nini? Karamu ya kishetani. Birthday ya mtoto mnafanya usiku. What's wrong with you? Kwa sababu leo watu wote wamegeuka, siku hizi watu wote ni wachawi. Vitu mzuri wanafanya usiku. Wamegeuza kalenda ya nani? Kalenda ya Mungu. Kila mtu amekuwa mrogi, kila mtu amekuwa mchawi. Usiku tu ndio wanaweza fanya vitu kama hivi, kwa maana wamepagawa na pepo la dhambi. Tuache nini kwa list hiyo? Ni gharama tunalipa. Kama hamtaweza kuomba ruhusa kazini kuja kusherehekea birthday ya mtoto wangu saa 8 ya mchana, msije. Tunalipa gharama. Marafiki hawatakuwepo, ni gharama tunalipa ili tufanye karamu kama gani? Kama hizi. Tuendelee kwenye list number 5. Number 5.
Vileo.
Vileo. Jina Bwana litukuzwe. Kuna ulevi na kuna vileo.
Vileo.
Kuna wale wanasema hii haifureshi, oh, hii inakuwa hivi. Kuna vingine vinakoroga akili, kuna vingine hata si pombe ukunywe. Kuna vitu siku hizi wanaweka kwa huku kwa mdomo huku chini. Bora usikie tu akili yako imetoka. Kwenye ni wapi? Akili yako imetoka hapa kwenye umekaa, imekupeleka mpaka kwenye nyumbani. Umeona vile wajomba wako ni wabaya, umewapiga wote. Umeona vile shamba inafaa kulima, umelima na uko tu hapa umejikoroga. Vileo. Tuwe tayari kuacha vitu ambayo inataka nini? Inataka, kwa maana kama nia zetu hazitakuwa focus, tutamuishia Mungu aje.
Mm.
Kama tuta lose focus, chochote ambacho unasikia ni kileo, kazi yake namba 1 kwa mwili wako ni kupoteza nini? Focus yako. Hauwezi ishia Mungu kama umepoteza focus. Ili tufanye nini?
Mm.
Tuwe tayari kulipa hiyo gharama.
Gharama.
Ati oh, kunyweni tu wine, kunyweni tu wine, kunyweni tu. Hata Yesu alibariki. Hata ni watu mnaelewa maandiko kweli. Nini mnasemaga? Jina Bwana litukuzwe.
Mm.
Tuwe tayari vitu vyote ambavyo ni vileo tuweke kando. Kwa sababu ya nini? Nataka kumuishia Mungu. Wengine huko nje tulifanya uinjilisti, wengine wakatuambia Ukristo inaboo. Ukristo inaboo, ukiokoka ati usiende party, kuna mwimbaji amekuja kwa town, usiende club, na umeenda tu kuangalia jamaa akiimba, umsupport muziki wake. Ukristo inasema usiende, usijichanganye, usiende, wacha tu aimbe. Siku ataimba gospel akuja kwa kanisa, utaenda kusupport. Lakini kwa vilabu usiende, hiyo si yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huko ndio utakutana na vileo.
Amen.
Nyingine ni gani?
Ngoma mbaya.
Ngoma mbaya. Alafu sisi wa Afrika tuko na hii tabia kwamba kwetu ni tamaduni. Zingine tumeshika tamaduni. Kama kuna tamaduni hufai kuacha, ni ile inasema umuheshimu baba yako. Kwa maana kuna baraka yenye baba yako anaweza kupatia yenye mimi pastor siwezi.
Mm.
Kuna baraka ya baba yako tu mzazi, mama yako tu mzazi, yenye hata mimi pastor sifanyi nini? Siwezi kukupatia. Hiyo kama ni tamaduni ya kwetu tusiwache.
Mm.
Lakini kwa tamaduni zingine kwamba oh, twende kuna ngoma kwa fulani, sijui fulani alikufa akazikwa wakati fulani, sasa tunaenda ile sherehe. Mungu alishakufa, inakuja sherehe ya kufukua kaburi. Wanaona sherehe ya kufukua nini? Kaburi. Ati wageni waende ile kaburi tena vizuri, wafanye hiyo. Mtu akiwa hai hata tu kumnunulia chai kwa hoteli mlikuwa mfanye. Leo mnaenda, kumbe ni mashetani ya kwenu, na hiyo mashetani mnaenda kucheza ngoma nani? Ngoma mbaya huko. Kuna vitu vyenye tunafanya na tumeingiza kwa system. Ati mtu atamisi kanisa, anaenda kufanya nini? Kucheza ngoma ya kwao, kwa maana inasemekana wanaenda kuamsha ile misimu ya kwao, na kuna vitu matambiko inafaa kufanywa, na wewe ni firstborn kwenu, huwezi kosa nini? Ukifika huko unaenda kucheza ile ngoma, alafu nabaki na entertain mapepo, unabaki sasa na wewe unajiita Mkristo, alafu sasa ukija hapa, praise the Lord, shetani huyu, hallelujah.
Ya nyaunyo, unapiga watu viboko kwa kanisa bila kushika kiboko, unafaa tu nyaunyo washa, inamkula washa, inamkula washa, akisimama hapa mbele, kwa sababu hiyo ndio Wakristo wako nayo siku hizi. Wanasimama kwa madhabahu, wanatoa shuhuda za uongo vile alitembea huko nini, na alienda kucheza ngoma mbaya, ngoma ya kishetani, ati ikipigwa wanaamsha spirit za babu zao.
Mm.
Okay, hiyo inapatia Mungu utukufu wapi? Ndio uweze kulipa gharama ya kumuishia Mungu siku zote unapofanya chochote.
Mm.
Jiulize hii swali, je, Mungu anapokea utukufu kwa hili jambo ninapofanya? Je, Mungu anapokelea utukufu wapi ninapotimiza hii tamaduni? Ni wapi Mungu anapokelea nini utukufu? Lakini zile tamaduni ati umechukua msichana ya watu unapeleka mahali, fanyeni, Mungu anapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu ya mwisho inasemaje?
Ibada chukizo za sanamu.
Ibada chukizo za sanamu. Hapa ndio watu walianguka mitihani na wamejaa hivi kwa makanisa. Ibada chukizo za sanamu. Nashukuru Mungu kwenye Petero ameandika akaongeza neno nini? Chukizo. Kwingi tunakutana na ibada za sanamu, lakini Petero aliongeza nini? Chukizo. Akasema ibada chukizo za sanamu, kwa maana chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu kwa maisha yako umekigeuza kuwa sanamu. Kwa Mungu hilo ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi shiriki utukufu na yeyote. Mungu hatashiriki utukufu na kitu kingine. Mungu hatashiriki utukufu na mwanadamu awaye yote. Ni chukizo kwa Mungu wakati kitu kitakatifu cha Mungu mtakatifu unaanza kupatia mtu, unaanza kupatia vitu. Ni chukizo machoni pa nani? Pa Mungu. Ibada chukizo ya sanamu. Wakristo wako kanisani hivi wamejaa, lakini ni wanani? Ni waabudu sanamu. Wanajidanganya ati wakitaja Yesu kwa midomo ati imetosha, na roho zao hazikubaliani. Roho zao zinafanya kitu tofauti, midomo inataja Yesu. Wamejaa kwa kanisa. Inafika Jumapili, unajua kwamba umeokoka, wewe ni mshirika wa Kibatisti, wewe ni mshirika wa hiyo kanisa yenu, na unajua kanisa yenu mnaendaga kuabudu Mungu siku fulani. Sisi Wabatisti twaenda Jumapili, na wewe unajua kanisa yenu mnaenda lini. Alafu hiyo siku ya ibada wenzako wameacha shughuli zao, wamekuja kuabudu, ati wewe unaenda kazini, ati boss amesema niende kazini, alafu unaenda kazini. Muabudu sanamu. Umegeuza boss kuwa Mungu wako, umegeuza kazi kuwa Mungu wako. Sikiza kwa makini, chochote kinachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni nini? Sanamu.
Mm.
Chochote kinakunyang'anya nafasi ya kuabudu Mungu, hiyo ni sanamu. Watu wengi wamejificha huko makanisani, bora jina yake imeandikwa kwa vitabu ya hiyo kanisa. So Jumapili hii akuje akose tatu, akuje na asikie anakuja, ataongea mingi ndio aonekane alikuwepo. Alafu Jumapili zinafuata tatu, hayuko kanisani. Wengine hata ameingia tu hivi akapigiwa simu, halo, ni aje ile dili imeiva, hebu kuja, do imetoka. Atatoka kanisa akimbize pesa. Kwa nini? Huyo ndio Mungu wake. Wengi wanaabudu miungu, wanaabudu masanamu na wako kanisani. Sikiza na uandike mahali kwa akili yako, usiwahi sahau kwamba kitu chochote, no matter how little, bora kinachukua wakati wa Mungu, kinachukua chochote cha Mungu, hicho ni nini?
Mm.
Sanamu.
Mm.
Make sure hakuna kitu ya kunyang'anya chochote cha Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hakikisha hakuna kitu inachukua chochote cha nani? Cha Mungu. Wengine wetu tumeweka nadhiri na Mungu. Deuteronomy 23:23. Tumeweka nadhiri na Mungu. Alafu sasa inafika ni siku ya kutimiza ile nadhiri yenye tuliweka na Mungu. Na kweli Mungu akafungua milango na ukapata hela. Na uliweka nadhiri na Mungu kwamba kanisani, wewe umeona kanisani kale kastani ka kanisa kambao ni kadogo, unataka ununue kubwa na mzuri yenye kumpatia hata Mungu tukufu. Alafu Mungu akakupa pesa. Alafu pakatokea jambo lingine, alafu Sana kuliko kutimiza ile nadhiri uliweka na Mungu. Alafu zile hela Mungu alikupa ndio ambazo unaenda kutumia kwa hayo mambo. Alafu nakuja unasema Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine leo wameishi katika mateso kwa sababu ya vitu zenye waliongea na vinywa vyao. Watu leo wanaishi kwenye mateso kwa sababu waliweka nadhiri na Mungu, wakaahidi Mungu kwamba Mungu, hii kazi ninakuomba unibariki, nikiipata Jehova, mshahara wangu wa kwanza nakuletea, mshahara wa pili napatia mama yangu, mshahara wa tatu nagawanyishia pasta wangu na baba yangu. Najua baba anapendwaga kidogo, si sana kama mama. Sijui kwa nini mnatufanyaga hivi. Mungu atawasamehe tu. Mshahara wa nne ndio sasa nitaanza kujipanga na nitakuwa mwaminifu kila mwezi, nitakutolea fungu la 10, nitakuwa mwaminifu kila Jumapili, nitakutolea sadaka. Hiyo vitu yote hakuna mtu amekushikia bunduki kusema, wewe mwenyewe ndio unasema. Unasahau kwamba hapo hapo unasema ukitaja Mungu, mashahidi wa kiroho wako hapo wanakusikiza, Mungu mwenyewe anasikiza na inarekodiwa. Umeshaweka nadhiri na Mungu. Alafu mshahara wa kwanza yenye ulisema utapelekea Mungu, ukishapata ndio unasikia ati halo, ati mama ya girlfriend ni mgonjwa hospitali, utume 15,000 kwa mshahara kote, yani hata isibaki yenye itafika kwa madhabahu. Alafu kumbavu wewe unatuma mtu mwenye hata hujaoa, kumbavu wewe unatuma pesa mama ya girlfriend. Eh? Mama ya girlfriend. Ujui wangapi wenye wametuma, siwe peke yako, wako wengi, ni list. Oh, hello. Ati sijui mtoto wako huku amegonjeka, unafaa utume pesa fulani. Ndugu zangu, ukiweka Mungu kwa mambo yako, ndio mambo yako uweze kuya maintain, mtangulize Mungu kwa hayo mambo. Wakati unaweka kitu kingine mbele ya Mungu, nataka nikwambie ukweli, leo watu wengi wanateseka kwa sababu waliongea na wakaahidiana na Mungu na wakakosa kutimiza. Sasa imebaki ni deni na Mungu anadai. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na umesikia maandiko yanasema aje? Ibada chukizo kwa Mungu ni chukizo. Wakati umepatia chochote ama yeyote, umempa kitu kitakatifu. Unajua kwa nini kinaitwa kitakatifu? Kwa sababu ulikitenga, halo, ulikitenga na vingine vya kawaida ambavyo wewe mwenye dhambi na watu wenye dhambi wanaweza tumia, ukakitenga ukasema hiki ni cha Mungu. Hiyo siku ulitamka hivyo, ulikifanya hicho kitu kuwa kitakatifu.
Mm.
Alafu nakibeba ati mama mkwe ako hospitali na uliambia Mungu mshahara wako wa kwanza. Sikiza mtoto wa Mungu, sio mshahara wako unatibu huyo mama, sio mshahara wako unamponya huyo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio pesa zako zinaponya mtoto wako hospitali akiwa mgonjwa. No, ni Mungu ndio mwenye amebeba nini? Uponyaji wote. Unaweza peleka pesa zote huko na akufe. Okay, umepoteza mara mbili. Ahadi ulimpa Mungu hujatimiza, na pesa zako zenye ulikuwa upatie Mungu ukapatia mtoto wako ili ati apone na akakufa. Umepoteza mara ngapi? Mara mbili. Kuwa mwerevu, amka kiroho. Uliahidi Mungu yeye. Nenda mpaka hospitali, mwambie mtoto wangu, leta mikono, shika mikono, ombeni pamoja. Baba, unamjua mwanangu, mikononi mwako nimemweka. Unajua kwamba hatuna hela, hela zote ambazo zingelifanya hii kazi, Baba, niliweka nadhiri na wewe na zote nimeleta madhabahuni pako. Naomba Jehova, mtoto wangu niponye. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uache hivyo. That's how you live for God. Hizo ndio gharama ambazo uwe tayari kulipa kama unataka kumuishia nani?
Mungu.
Kumuishia Mungu. Ibada za chukizo za nini? Za sanamu. Tuko kanisani na wengi ndio wanaabudu sanamu. Heri wale unaona, oh, kabii kabii wameweka mabendera bendera zingine huko juu ya manini zao. Heri yao wanajua wanaabudu sanamu na si ati wamedanganyika, wanajua hiyo ndio wanaabudu na wao wanaendelea na kuabudu wakijua wanaabudu sanamu, kuliko wewe uko kanisani unasema unamwabudu Kristo na unaabudu nani? Unaabudu sanamu. Achana na ibada ya sanamu.
Achana vitu yote itakunyang'anya Sunday, ziweke kando, zinachukua nafasi ya Mungu, na Mungu atachukizwa na hilo. Na Mungu akichukizwa na hilo, ai, hautafurahia, hautafurahia. That's why kuna watu wengi hawafurahii maisha yao. Hawafurahiki. Kwa nini? Kwa sababu walishafanya chukizo machoni pa nani? Pa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuendelee.
Wao hushangaa kwamba nyinyi hamjiingizi pamoja nao katika huo wingi wa maisha ya ufisadi, nao huwatukana nyinyi.
Ati sasa wale rafiki wenye uliacha, kwa hiyo list imetajwa ya vitu sita, wale rafiki wenye uliacha kwa sababu nataka kumuishia Mungu, au watu wataanza kukutukana kwa sababu wakikuangalia wanashangaa, wanashangaa hujajihusisha katika shughuli zao za ufisadi, hujajihusisha kwa ulevi. Wanakaa hivi wanashangaa, ati leo fulani aliacha ulevi, ati huyo ni fulani, ati fulani aliokoka, ati fulani. Iko mwingine aliniuliza kwa TikTok, akaniuliza sababu aliniona mimi na Mkristo wa mwenzangu fulani mwenye aliacha dhambi fulani ambayo yule walikuwa wanafanya na yeye, na sikujua hata ule ni rafiki yangu kwa TikTok kama sijui ameniona. Sasa, huyo fulani kumbe aliwacha, aliokoka, naona amebeba Biblia kubwa. Nikamwambia aliokoka. Nimeshangaa. Maandiko yanatimia, wanashangaa, watashangaa sana ati leo hii haungani na wao kufanya ile vitu mlikuwa mnafanya ya kidunia, kwa maana umeamua kubadili maisha yako, usiishi kama wapagani, ukaamua kulipa gharama ya kumuishia Mungu.
Mm.
Watashangaa. Biblia inasema wakishashangaa wataanza kuwatukana. Wanaanza, wacha na huyo huyo. Wengine wanasema huyu amekuwa brainwashed. Amekuwa brainwashed, ati anapata pesa anapeleka kwa kanisa, anapata pesa anataka afanyie kitu hivi hivi kwa kanisa. Ati huyu amekuwa brainwashed. Nifurahi nilipokuwa nafanya uinjilisti na mzungu fulani, akaambiwa the same thing. Akasema, no, me I'm not brainwashed. When I accepted Jesus, he washed me everything. My hands, my eyes, my brain, my hair, my body, I am wholesomely washed, not brainwashed. Wholesomely washed. So ukifikiri Wakristo wamekuwa brainwashed, hapana, tulioshwa kabisa. Kila kitu tulioshwa. Ndio maana tunafuata nani? Kristo Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Hata ukifanyia Mungu vitu kwa kanisa, wanaanza matusi. Nyi kwendeni huko, ona kwamba mjinga, mjinga, umeuza shamba yako hapa milioni 3, 300,000 yote unapeleka kwa kanisa fungu la 10. Wewe unakuanga mjinga sana. Kubali kuwa mjinga. Wewe unajua ni kwa nini anakuita mjinga? Kwa sababu haufuatani na wao kwenye njia zao za nini? Za ufisadi. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
Kuwa mjinga, hiyo ni gharama unalipa ili uweze kumuishia nani? Yesu. Tuendelee.
Lakini itawapasa wao kutoa hesabu mbele zake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Kwa nini wakikutukana uachane nao na uendelee kufanya chenye Mungu anataka? Kwa sababu hawa hawa wenye wanakutukana watatoa hesabu mbele za huyu ambaye yeye peke yake ndiye anahukumu wenye wako hai na wenye wamekufa.
Mm.
Peke yake ndiye ako na uwezo wa kuhukumu walio hai na waliokufa.
Mm.
Yeye ndiye atawahukumu. Wanakuita ati wewe ni mjinga kwa sababu umeenda kwa duka ukanunua vitu, kuona kanisa lenu linahitaji viti ili wageni wakifika kuwe na viti vya kutosha. Na umeuza jana, jana umeuza kakitu kako, Mungu akabariki kwamba ukapata hela mzuri, ukasema sehemu fulani nataka niende ninunue viti, kanisa letu lisikose viketi. Ukaleta viketi, alafu wanakuambia wewe mpumbavu sana, unanunua viketi kwani kanisa ni yako? Siwache mwenye kanisa anunue, wacha pastor anunue, kwa sababu akili yao naye inawaambiaga pastor ndio mwenye kanisa, kanisa ni la Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa ni la nani? Ni la Yesu. Akikubariki wewe ulete, ni Yesu. Umeletea nani? Yesu. Mungu atawahukumu. Wacha wakutukane.
Kwa maana huyu mwenye ana nguvu ya hukumu wenye wako hai na wenye wamekufa, hakuna mtu ataenda scot free. Lazima kila mtu atafanya nini? Atatoa hesabu. Tuendelee, tumalizie malizie.
Kwa kuwa hii ndiyo sababu Injili ilihubiriwa hata kwa wale waliokufa, ili wahukumiwe sawasawa na wanadamu wengine katika mwili, lakini katika roho waishi kulingana na Mungu aishivyo.
Kwa sababu hii, sababu gani? Kwa sababu hii ya kwamba waliokufa na walio hai wote Mungu atawahukumu. Kwa sababu hii ndio maana injili ilifikia nani? Injili ilifikia hata waliokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ilifikia hata waliokufa. Nini ilisababisha injili ifikie hata waliokufa? Kwamba siku ya hukumu mwenye kuhukumu atahukumu wenye wako hai na waliokufa. Na sababu hii kwamba hata kuna wengine walishakufa na walichekelea nyinyi ambao mnajitoa kwa ajili ya Mungu, waliwachekelea nyinyi mnajitoa kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Kwa sababu hii hata wenye walikufa injili iliwafikia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Injili iliwafikia wakati ulimwengu huku nje umempiga Yesu, umemsulubisha Yesu msalabani, na Yesu akafa pale mtini penye alikuwa ameangikwa, alafu akaenda akawekwa wapi? Kaburini. Wakati ulimwengu unangoja huku nje ati Yesu amekufa hapo kaburini, Yesu alipeleka injili hadi wapi? Kuzimuni. Alienda kuhubiri huko kuzimuni. Injili ikawafikia nani? Waliokufa huko kuzimuni. Hapo nyuma watu wote, bora umekufa, watu wote walikuwa wanaenda mahali pamoja, paliitwa Sheol. Watu wote walienda Sheol. Huko ndio walikuwa wanasubiri siku ya hukumu. Baada ya Yesu kufa, alienda huko kuzimu, akatwanga injili huko kuzimu. Huko kuzimu wengine walimkubali Yesu, wengine walimkataa.
Mm. Mm.
Biblia inasema wakati Yesu alifufuka, Biblia inasema kwamba makaburi ya watakatifu yakafanya nini? Yakafunguka. Alifufuka na wakafufuka pamoja na yeye wale waliokubaliana na ile injili aliyoenda akaihubiri wapi? Kuzimuni. Wale alipofufuka Yesu nao wakafufuka. Na kwenye streets za Yerusalemu, Biblia inasema watu wengine walikuwa wanakutana na watu wanaona these are familiar face. Anasema na huyu mbona amefanana na Musa? Huyu mbona amefanana na Elia? Huyu anakaa Elisha, huyu amefanana na Daudi, huyu. Walianza kuona familiar faces. Kumbe makaburi yaliachilia hawa, yani kuzimu kuliwaachilia. Leo hii wanaokufa katika Kristo Yesu hawaendi huko, wanaenda mahali panaitwa paradiso.
Mm.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Pale ndipo wanaenda kusubiri hiyo siku, wanaenda paradiso, hawaendi tena kuzimu mahali watoto walikuwa wanaenda kukutana huko.
Mm.
Huko wanaenda tu waliomkataa, kwa maana alipoteremka kuzimuni na akahubiri Injili, sisi duniani tunaona ni siku tatu amekuwa kaburini, amekuwa kaburini. Sikiza, neno la Mungu linasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. So unaweza kaa kwa dunia, sisi tunaona Yesu amekaa kaburini for 3 days, kumbe alikaa huko for 1000 of years akitwanga injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ili kwamba na wale ambao waliweza kutukana wengine waliobadilisha njia zao, kutukana wengine waliobadilisha nia zao, hao pia waweze kufanya nini? Kuhukumiwa siku hiyo ikifika, kwamba atakapohukumu walio hai na waliokufa, wao pia wafanye nini? Wahukumiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya jioni hii. Asante kwa sababu imekupendeza tusikie neno lako, umeweza kunena na mioyo yetu. Pokea utukufu Jehova, tusaidie kwamba tusione uchungu tunapolipa gharama kwa ajili ya kukuishia wewe, kwa sababu Kristo na wokovu ni jambo la kugharamikia. Tunapolipa hii gharama, tunaomba mioyo yetu ikubaliane na hali halisi Kwamba Kristo aliteseka, wokovu ukapatikana, na sisi kuweza kumaintain huu wokovu ni lazima tuwe tayari kuteseka kwa kunyima mwili tamaa zake, ili kwamba tuweze kukuishia wewe. Roho Mtakatifu tusaidie, kwa utukufu wa jina lako Baba tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.